Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mbuzi. Kuna jambo unatahadharishwa usiweze kuwa na haraka nalo. Kucheka ikiwa mtu anaongea. Hali hii itamfanya ashindwe kujiamini na kuhisi umemdharau. Ni kweli, tabia hii si nzuri. Kutumia kitu kwa muda mrefu bila kuisha kwa haraka. Utafuata taratibu zote ili kukamilisha jambo. Kusita kula kitu. Kumfikiria sana mpendwa wako. Kuacha kujilinganisha na mtu kiuwezo. Kuwajulia watu hali asubuhi sana na watakutakia heri. Nyota ya ng'ombe. Kumkumbuka mtu aliyefariki. Kuhisi uwepo wake ulikuwa una nguvu kwa mtu kwa kumfanya awe na mabadiliko. Kufungiwa laini yako. Kushindwa kutoa pesa kwa wakati kutokana na usumbufu uliokuwepo. Mtu kurudi kutoka safari ya mbali. Kufikiria jinsi mtu anavyokudhania. Kuhisi mtu anajua kitu unachokitafuta ila hataki kukuoneshea. Utakagua akaunti ya mtu bila mwenyewe kujua. Kuiona pesa ulioihifadhi kwa muda mrefu na ulisahau. Kutafutwa na mtu kwa jambo linalomkabili. Utajishtukia au kuwa na uoga kwa mtu ambaye huna mazoea naye. Nyota ya mashuke. Kukumbuka mambo ya majonzi. Kuona kitu mara kwa mara, utajua kuwa kuna ishara unapatiwa. Kufurahia kitu. Kujitahidi kupata kitu ili kutunza uaminifu. Kuwashwa mwili. Kupendelea kuvaa nguo ya rangi nyeusi au kujikuta tu umeshavaa nguo yenye rangi hiyo. Hii inaashiria utamwenzi mtu au kupata majonzi. Kuna mawasiliano ya mbali utakayokuwa nayo na kujikinga na shari. Uzushi wa mtu kumrudia yeye mwenyewe. Kutafutwa na mtu uliyehisi hata kutafuta tena. Kupenda sana kula vyakula vya baridi vitakavyokuumiza tumbo kwa baadaye. Utahisi maumivu ya mgongo. Kukataa kitu. Watu au mtu kukushangaa. Anayekupenda anafikiria kuwa na wewe pamoja. Utajihisi huru au amani ifikapo muda tulivu. Maumivu ya kichwa yatakusumbua. Pole kwa hili litakapokufika. Nyota ya mshale. Kushiba sana kwa chakula ambacho hukukizania kama kitakushibisha. Kuona sana viota vya ndege. Unajulishwa kuna kitu utamiliki. Kuvaa nguo yenye hitilafu bila hata kujua. Inaweza kuwa imechafuka, kutoboka au kutokuwa vizuri. Kuhisi kuna jambo la aibu litakufika. Kukataa kumbukizi za mahusiano uliyoyachukia kwa mtu. Kuelezea kitu kama unakiona. Kuhisi koo kukwaruza uongeapo au kumeza kitu. Kumjeruhi mtu. Kushinda vita ya gizani kwa kuota unapigana na adui yako. Nyota ya Simba. Kulala kwa jazba na kuamka kwa furaha. Mtu kukunyenyekea au kuongea na wewe kwa utulivu. Kuhisi mtu amekunywa kinywaji cha ulevi. Kusikia maneno mazuri ya kukufariji. Mashaka yako yatakuwa na ukweli kwa jambo. Utafuta namba ya mtu msumbufu. Kujihisi salama ufikapo sehemu. Nyota ya punda. Maneno yako yatafanya kumpoza mtu na kuhisi kufarijika. Utajaribu kitu. Kumwona mtu na kumkwepa. Kusita kufanya jambo. Utahitaji kushauriwa. Kuongea jambo litakalowagusa wengi. Kumzungumzia mtu kwa sauti ya chini. Kupata hasira za ghafla. Kusahau sehemu kuwa ina kamera inayorekodi matukio bila ya wengine kujua. Kuhisi uliye naye hayuko upande wako. Kuacha kumzoea mtu. Kumwelekeza mtu kitu cha kufanya. Kujidhihirishia jambo. Punda. Kuna wakati unafikiria kufanya maamuzi magumu yenye kukatili moyo wako. Ila tambua kuwa wewe ni bora zaidi kuliko hicho unachokifikiria. Nyota ya Kaa. Utajisifu kwa sifa za kweli. Maneno ya mtu yatafanya ujue kitu.
Kushtuliwa kutoka usingizini. Kuongea na mtu kwa kujilazimisha. Kupata muda wa kupumzika na kutafakari mambo yako binafsi. Kumsamehe mtu kwa kuitaka amani. Kupuuzia kitu utakachoulizwa. Kufanya uokoaji wa kitu au mtu. Kumfanya mtu ajione ni wa thamani. Kaa, tambua kuna wengi wanaokuunga mkono. Usivunjike moyo kwa wanaokukatisha tamaa. Nyota ya nge. Kuhisi umemkwaza mtu. Kumfanyia mtu maandalizi ya elimu yake au jambo. Kupata kipato kitakachotosheleza hitaji lako. Kugombea nafasi ya uongozi. Kuongea na mtu kwa ukali na kujilaumu kwa baadaye. Kuhisi mtu anashindwa kukuelewa kabisa. Kubishana na watu wenye hila. Kutamkiwa maneno yenye heri. Kuongozwa kwenye jambo lenye ugumu. Kumpenda mtu ambaye yupo kwenye mahusiano mengine. Kutamani kuishi maisha ya amani na utulivu. Kuridhika na utakachokipata. Nyota ya samaki. Kuangalia kitu au mtu na kufananisha na uhalisia wako. Utamfurahisha mtu bila kujua kwa jambo utakalomwambia. Kuna mtu atajirudi kwako. Mpokee ila kwa tahadhari. Kuhisi unapitia wakati mgumu kwenye mahusiano. Mtu kuingilia jambo lako na kufanya kukukwamisha. Kumpotezea mtu kwa kutohitaji mazoea naye. Kuacha kujilaumu. Kuna mtu anakumbuka mazuri yako uliyomtendea. Samaki, huu si wakati wa kuviwazia ulivyovipoteza, ila ni wakati wa kuviboresha unavyovimiliki. Kila changamoto inakuja na sababu maalum. Nyota ya mizani. Kumhurumia mtu, kujifariji, kumaliza tofauti zako na mtu, kupokelewa kwa mara nyingine kazini au sehemu, kupewa nafasi ya upendeleo. Mtu atakuja kwa lengo la kujifunza vingi kutoka kwako. Mizani, umekuwa ni mstari wa mbele kuwajenga watu kiimani. Kwa hicho ulichokifanya, jiandae kupokea mazuri ya wema wako wa mafunzo. Kuridhika baada ya kupata kitu. Nyota ya mapacha. Kutoa salamu itakayochangamkiwa na wengi. Kukuza mtaji wako. Kuhitaji mtu awe pamoja na wewe. Kumfikiria mtu ambaye hakufikirii. Utakuwa na kisasi na mtu. Kutohitaji kabisa kurudiana na mtu aliyeumiza moyo wako. Kwa sasa wengi wenu mpo kwenye wakati mgumu na mawazo yasiyokwisha. Ushauri: epuka kuving'ang'ania vitu vyenye kukupa maumivu na usihifadhi chuki katika moyo wako. Jipe uhuru wa amani moyoni mwako. Nyota ya ndoo. Kumfanya mtu ajiamini. Utarekebisha mambo yaliyokosewa. Kuacha kumjulisha mtu kila kitu unachokifanya. Kumwangalia mtu kwa muda mrefu sana. Kumzuia mtu kwenda mahali. Kuacha kuficha ujinga au uovu. Kuhisi utapata nafasi nyingine ya kuonana na mtu, kwa kuwa una mengi ya kuzungumza naye. Utahitaji utulivu wa kufikiri. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.